Naibu Rais William Ruto ameongoza kikosi cha Kenya Kwanza Mlima Kenya na kuzuru maeneo ya Nyeri, Murang'a na Kirinyaga.
Kangare ya mjambo.
Viongozi wamesema wamo tayari kwa uchaguzi, huku wakiwataka wapinzani wao kuwajibika kikamilifu.
Si mumesikia tena amekataa mambo ya uchaguzi? Si ameanza kusema oh, ako na shida na IEBC, sijui ako na shida na register, sijui ako na shida na nini. Ndio huyo ametoroka debate. Hata uchaguzi sijui kama atakuja. Lakini ako na ile njama yake ya kawaida. Unajua akiona kura hakuna anaanza ile ukora yake ya kawaida. Oh, sijui nini, oh, sijui nini, oh, ati ndio apange maandamano tena. Sasa saa hizi tumemwambia na huyu Rigathi Gachagua, tumemwambia bwana Kitendawili, sikia na usikie vizuri. Mwaka huu hatuwezi kukuruhusu kupanga maandamano. Hatuwezi kukubali ung'oe reli. Hatuwezi kukubali mambo ya fujo. Hata kujiapisha hatuwezi kukubali. Wewe tunakumalizia asubuhi, tunakumalizia asubuhi na unaenda Bondo.
Huku kila mmoja akidhihirisha utayari na ukakamavu wa kinyang'anyiro, wanaazimio wameendelea kukosolewa.
Wacha mzee akitendawili nikwambie, nikiwa hapa Tetu, pahali Deda Field Marshal Dedan Kimathi Waciuri alizaliwa. Mwaka huu tumemwambia William Ruto kiongozi wetu, tukishinda hii mzee na tunamshinda na kura milioni 5, akileta nyokonyoko, William Ruto kaa kando, kaa kando. Dawa ya hii mzee ni mtoto ya Mau Mau, Rigathi Gachagua.
Viongozi waliokuwepo wamewarai wa Kenya kujitokeza kwa wingi na kuupigia kura muungano wa Kenya Kwanza katika kura zijazo mwezi Agosti.
Jana tuliona, hata kabla ya jana, mliona debate ya Rigathi Gachagua na Martha Karua? Mliona? Rigathi yako sawa? Na ndio jana walizima stima. Nataka niwaeleze hata wakizima stima siku ya jana, ati ndio eneo mingi za Kenya wasione William Ruto akielekeza Wakenya kwenye tunaenda kwa mjadala wa bottom up. Nataka niwaeleze stima haipigi kura.
Wale ambao wanaogopa kuenda kusikiza mambo ya William Ruto, alafu wanafikiri wa Kenya hawataki kumsikiza, endeleeni kuzima stima huko Nairobi.
Walipoitwa jana wakuja kwa interview hawakuja, alafu walipoona hawana uwezo wakazima stima. Lakini tunataka kuambia ya kwamba Kenya imebadilika.
Ruto amedhihirisha wazi mashindano yajayo ni kuhusu sera na jinsi ya kutekeleza maendeleo nchini.
Kazi ya bwana Kitendawili hapa Nyeri iko wapi? Kazi yake iko wapi? Kuna barabara amejenga? Sitima alifanya? Hospitali alifanya? Hata sadaka peke yake ya kanisa mlisikia alikuja?